Nikiwa napita pita kwenye mitandao jamani, siku ya leo nimekutana na video ya binti ambaye ametelekezwa na mchumba wake aliyekuwa amemchumbia, na baadaye kumbe walizini kabla ya sherehe, kabla ya kuunganishwa. Na baada ya kuzini, kijana kimya kimya akumwambia binti kwamba nimekuacha, sitakuoa. Kwa binti akaendelea na maandalizi, amejiandaa, yupo nyumbani pale anasubiri bwana harusi aje. Basi anatuma taarifa kwamba nimeahirisha kumuoa binti huyu kwa sababu sio bikira. Inaonekana ni tabia za namna gani vijana ambavyo wamezoea kuwacheza watoto wa watu, wakiwaambia watawaoa, alafu baadaye na kuwaacha na kuwatelekeza. Lakini wasijue kwamba Mungu hadhihakiwi, Mungu anakupa kufanana na wewe. Wale wewe unataka binti ambaye hajazini, wewe uliowaharibu, uliozini nao, unataka binti ambaye ni bikira, na wale uliowabikiri wale wana nani? Kwa hiyo mtabadilishana, walioharibiwa na Juma wataolewa na Hamisi, walioharibiwa na Hamisi wataolewa na Juma. Lakini pia mabinti, acheni kuchezewa. Kijana muuaji hawezi kuambia upumbavu namna hiyo.